Uongozi wa juu wa Young Africans Sports Club umefanya mawasiliano na aliyekuwa kocha mkuu wa Simba Sports Club, Dimitar Pantev, katika hatua inayoelezwa kuwa sehemu ya mkakati wa kuimarisha benchi la ufundi kuelekea msimu ujao wa mashindano. Kwa mujibu wa taarifa kutoka ndani ya klabu hiyo ya Jangwani, mawasiliano hayo yamefanyika kwa lengo la kupima uwezekano wa ushirikiano baina ya pande hizo mbili, sambamba na kutathmini uzoefu wa kocha huyo katika soka la Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki kwa ujumla. Viongozi wa Yanga wanatajwa kuvutiwa na uelewa wa Pantev kuhusu mazingira ya ushindani wa Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na presha ya dabi ya Kariakoo. Dimitar Pantev anafahamika kwa misingi yake ya kinidhamu, mbinu za kisasa za ufundishaji na uwezo wa kujenga kikosi chenye ushindani. Uzoefu wake wa kuinoa Simba unatajwa kuwa miongoni mwa sababu zinazomfanya kuonekana kuwa chaguo linaloweza kuleta mabadiliko chanya ndani ya kikosi cha Yanga iwapo makubaliano yatafikiwa. Mawasiliano hayo yanakuja huku Yanga wakiwa mbioni kuachana na kocha wao wa sasa ambaye ameonekana kuonyesha kiwango duni kwenye mechi muhimu ya dabi dhidi ya Simba na kusababisha viongozi wa klabu kutilia shaka ufanisi wa timu chini ya uongozi wake wa sasa. Kwa mujibu wa ripoti za hivi karibuni, Yanga tayari wameanza kutafuta mbadala wa kocha wa kwanza ili kuleta tija na ubora zaidi kwenye kikosi chao, hasa katika michuano ya ndani na ya kimataifa. Taarifa zaidi, usiache kusubscribe chaneli yetu ya Usajili Wetu, uwe wa kwanza kupata taarifa zote za kimichezo. Pia tunapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram, TikTok pamoja na Twitter kwa jina la Usajili Wetu. Jina langu ni Shabi Graphics.